Nitawakumbusha mfano mmoja uliwahi kutokea katika haya mambo ya kilimwengu. Kuna kipindi kulikuwa kuna taasisi ya hija, taasisi ya haji inayoitwa Ibn Taymiyyah Hajj, kitu kama hicho jina lake,
Aise, mage kwanza nicheke hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lazima niwape salamu bana ndugu zangu. Kuna jamaa mwingine kishajichanganya huyu hapa. Baada ya juzi Kassim Mafua kujichanganya kwenye picha, na pita pita nikamwona huyu mpuzi. Leo nimesema sitaki nimwite majina mtu mabaya. Haya, kijana huyu hapa kajichanganya. Maana leo sina muda ya kufanya chochote. Nimekula, nimeshiba, alhamdulillah, ninajiona mpweke, mnyonge, niko ndani tu. Lakini nikasema ngoja nipitie kwa sababu nina safari kubwa nataka niende kesho kutwa. Nitakuwa niko busy kidogo na kuchezea chezea hizi kompyuta. Kuna kijana anaitwa nani? Hebu lete simu. Zakaria lete simu kwa nimsome jina lake kabla sijamtaja. Hapo lete hapo. Hiyo Note 10 hiyo lete. Simu ya Note 10 ishapitwa na wakati ndio hiyo. Haya. Huyu jamaa anaitwa Ustazi Abu Daudi Juma Daudi. Huyu Abu Daudi Juma. Abu Daudi Juma. Bwana Abu Daudi Juma huyu hapa. Huyu jamaa bwana, watu walikuwa washamalizana na kuhusu haya masuala ya taasisi. Muhammad Bachu Allah muhifadhi shekhe wetu alitengeneza radi moja imoto iliyoshiba madini, na Kassim Mafua wakati ule akaisikia hii radi ya Muhammad Bachu kuhusiana na taasisi. Kassim Mafua kuna kipindi alikuja kusema taasisi zote ni haramu, bid'a, sijui nini, upumbavu gani, lakini maskini njaa ikampelekea kujisahaulisha Kassim Mafua kwamba yeye aliwahi kusema taasisi ni bid'a. Kassim Mafua akaja akatengeneza taasisi yake, ndio hapo inaitwa Ibn nini, sijui Ibn Taymiyyah Haji Group. Leo hii bwana ndo kajitokeza huyu Abu Daudi Juma. Msikilizeni wapumbavu wanaongea hapo mbele. Maana sije mkasema labda Siafu ndo kasema yeye, msikilizeni mwenyewe tu anachokisema. Halafu baadaye tutakuja tujadili kwa pamoja. Hii TV yetu ni TV ya kuangalia mijadala kama hii ya kipumbavu, na tunaijibu vizuri, na wala kuna mijadala haitaki hata aya wala hadithi. Kuna mijadala inatolewa tu, tunajibu tu kwa sababu haistahiki kutumia aya wala hadithi. Hebu msikilizeni umpuzi. Jamani, nimesema sitaki kumuita mtu majina mabaya. Hebu msikilizeni shehe wetu hapa.
ambayo ilikuwa inasimamiwa na baadhi ya ndugu zetu wa Pongwe na wengine wa Arusha, Moshi Arusha. Sasa asli ni kwamba jambo la kupeleka mahujaji kwenda kuhiji, kuwasafirisha, kuwapa ile huduma, asli ile inaitwa ni nini? Ni biashara. Yaani wewe kile kitendo cha kuwapeleka wewe pale wafanya biashara.
Safi sana. Mumemsikia jamaa? Kuwapeleka mahujaji asili ni nini? Ni biashara. Kwa hiyo kumbe Kassim Mafua ni mfanya biashara kwa wakati ule. Na hata hivi sasa tunavyozungumza kwa staili hiyo pia Kassim Mafua ni mfanya biashara, yupo kwa ajili ya maslahi ya kupata pesa, yupo kwa ajili ya maslahi ya kulifanya lile tumbo lake lizidi kuwa kubwa kwa chumo la staili kama hii. Kassim Mafua kumbe ni biashara alikuwa anafanya. Je, mkasema Siafu kasema kupeleka watu Maka biashara. Jamani ndo kasema shehe wenu huyo hapa anaitwa Abu Daudi Juma. Kumbe ni biashara. Kwa hiyo watu wasiseme tu we Siafu bana we ni muuza biashara tu, muuza dawa tu. Kassim Mafua ni pia ni mfanya biashara. Sema yeye tu biashara yake ni kuwapeleka watu wapi? Maka. Twendeni kwanza tusonge sana.
Kwa ile ni biashara. Na ndio maana kuna kipindi niliwahi kusema katika grupu fulani hivi lilitumwa tangazo la haji, nikasema maneno kwamba biashara kama biashara zingine, au maneno mfano wa haya, kusafirisha mahujaji ni biashara kama biashara zingine tu, sababu wewe tayari ushapiga hesabu ukaona biashara ile itakulipa kila kichwa kimoja utapata faida kiasi fulani, ndio maana ukaingia katika biashara hiyo.
Haya, mnamsikia jamaa? Manake wala sije nikasema mie ndo nimesema mie. Mnamsikia jamaa? Mpuzi. Nimesema sitaki niwaite watu wapuzi. Jamaa anasema kuwapeleka watu maujaji ni biashara. Alichonchosha badala ya kusema kila mtu mmoja, yeye akasema kila kichwa kimoja. Maana hata wale watu washakuwa vichwa. Shanielewa sijui. Inaonekana huyu shehe wenu Abu Daudi pia naye muhuni kumbe huyu. Msela huyu, msela mavi huyu. Unatakiwa usiseme kila kichwa kimoja, sema kila mtu mmoja. Ni sawa kuwapeleka watu maujaji, mshafanya biashara na mupo kwa ajili ya maslahi ya matumbo yenu kwa sababu mna njaa nyie. Basi ndio waite watu vichwa, useme mtu kichwa. Sema kila mtu mmoja unapata dola fulani bwana we, sio kila kichwa kimoja. Kichwa shenzi na wewe pia vile vile kumbe. Shehe gani wewe unasema maneno ya kipumbavu? Tuendeleeni tumsikilizeni vizuri.
Na ingekuwa hakuna faida usingefanya, kwani biashara kama biashara zingine. Sasa ikatokea lile tangazo la haji likatangazwa hapo kwenye redio ya Mahizbi hapo Morogoro, hapa kwenye redio ya Mahizbi, redio Imani. Basi kwa sababu watu hawajui mambo, watu waliongea sana. Watu wanatoka tu kidogo kidogo. Mwanzo walikuwa wanawatahadharisha, sasa hivi wanapeleka mpaka matangazo yao. Sasa wewe jahili, kwani huu ni muamala wa nini? Si Biashara hiyo, na hilo tangazo umepeleka ni umeingia mkataba wa kibiashara, mimi nitalitangaza tangazo lenu kwa shilingi fulani. Haya, neno linatokea wapi sasa?
Safi sana, hapa ndo nilipokuwa napataka. Washenzi wa moja nyie. Mimi siwezi kukaa bila kuongea neno ushenzi. Hapa ndo nilipokuwa napataka ya kwamba eti ile ni biashara kama biashara nyingine. Redio Imani, redio ya mahizbi. Kwanza kaanza kuitukana redio ya mahizbi, redio ambayo ilimpa pesa huyo shehe wake anomuita Kassim Mafua, ilimpa pesa kala akashiba yeye na wake, ati wake zake. Jamani, najizuia nisitaje mambo yake. Yani yeye alipata pesa kala yeye na watoto wake huko. Kuna watu hawataki kunisikia lakini wanalazimika kunisikiliza kwa lazima. Yani kuna watu washaambiwa wasimsikilize Siafu, lakini ndio wamejaa hapa sasa hivi. Hapo chini kwenye comment wengine wana comment, wengine wanaishia. Okay, Redio Imani ni redio ya mahizbi, redio ya mahizbi ile. Na hizbi manake hafai kusikilizwa, manake hafai, hana maana yoyote. Lakini kwa sababu ya njaa zilizomshika Kassim Mafua, njaa ikamfanya aache redio zote akapeleka redio Imani, hiyo redio ambayo haina maana, lakini kwa sababu ana njaa ikamlazimika apeleke huko. Okay, basi hakijanchosha, anakuja kuambiwa sasa, nyie mmepeleka vipi tangazo kule? Kwa sababu nyinyi redio Imani mshasema haifai, na kitu ambacho hakifai nyie hamkifuatilii, hata shekhe nyie hamumsikilizi wa bid'a au hizbi hamumsikilizi nyie. Sasa ikiwa redio Imani ilikuwa ni redio ya kihizbi, walipaswa, Kassim Mafua alipaswa kama na uwezo atengeneze redio yake, au kama hawezi kutengeneza redio yake atafute hiyo redio ya kisalafi ya wakati wa Mtume ndo apeleke tangazo. Lakini kwa sababu kaona hakuna tangazo na hana uwezo wa kuongea chochote, akapeleka kule tangazo kule kule kwenye redio Imani. Hizi zinaitwa tamaa na njaa, washenzi wa moja nyie. Yani nyie mnatukana mambo wakati hamjavuka mto. Hizo ni njaa tu zilizowapelekea. Na kwenda kukujibu sasa, ilikuwaje kuwaje mpaka watu tukaongea? Tumeongea kwa sababu hiyo redio haifai kwenu, na ikiwa redio hiyo haifai, manake hata watu wenu mshawakataza wasisikilize. Okay, umeingia tangazo la biashara, umekwenda redio Imani umepeleka tangazo la biashara, ulitaka tangazo lako la mahujaji walisikilize nani kama sio watu wa bidaa? Washenzi wanajisahau hawa. Okay, Radio Imani ni redio ya hizbi, ya kihizbi. Haya, nyie mlienda kupeleka tangazo pale, mlitaka walisikilize nani? Na wakati mnajua kabisa ile redio tayari wanaisikiliza watu wa bid'a. Kwa hiyo nyie sasa watu wa bid'a au mahizbi ndio mnataka muwapeleke Maka. Halafu wale masalafi uchwala wenzenu mnataka muache hapa wasende Maka. I say, hebu tuendeleeni hapo.
Lakini kwa kuwa watu hawajui dhawabit, wanazungumza hovyo katika mambo ambayo hawana ilmu nayo, au wana ilmu nayo roborobo, nusunusu, wanaoingiza watu katika tuhuma kwa sababu tu ya ujinga na kutofahamu mambo.
Sio ujinga, sio ujinga. Nyie ni wanafiki washenzi, na kila siku tunawaita nyie wanafiki nyie. Eti wanaingiza watu kwenye tuhuma tu kwa sababu hawajui. Nyie mna njaa, wahuni wakubwa nyie, wanafiki nyie. Ile aya ndio inasema vipi? Innal munafikina fi darkil asfali. Washenzi ndio nyie sasa, mtakaa chini huko kunako mahandaki huko ya moto huko. Eti Radio Imani haifai, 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 isisikilizwe. Sasa kwa Radio Imani sisikilizwe, hilo tangazo lenu atasikiliza nani? Wanafiki nyie, mna njaa ndio zinawachanganya. Nyie ni njaa, hakuna kujua sheria, hakuna sijui kufanya nini, hakuna kujua nini. Nyie mna njaa, matumbo yanawachanganya nyie. Na ndio maana Kassim Mafua nikasema juzi, Kassim Mafua akipewa pesa anafanya kila kitu, kila kitu anafunika. Kwani kishaenda mara ngapi huko sijui wapi, kishapiga picha mangapi, kishapiga mapicha huko na Waarabu huko. Kisa tu anaona kibunda, pesa, njaa. Eti Radio Imani haifai, pale tumefanya tangazo la biashara tayari. Tangazo gani umepeleka pale wakati radio haifai kusikilizwa? Tangazo lako likasikilizwe na nani ikiwa sote mnatukataza tusisikilize? Okay, tujalie radio sote tumekuwa masalafi. Hiyo Radio Imani ile tangazo mliopeleka atasikiliza nani? Kenge au vijusi na vigonda au kuku ndo atasikiliza? Jichunguzeni nyie, jitafakarini, mna njaa, wahuni wa moja nyie, matumbo yanawachanganya. Fanyeni kazi. Eti kupeleka watu Maka kumefanya biashara. Na ndio maana siku hizi kila mtu anafungua taasisi, kila mtu ana taasisi. Yani hapo ulipo hapo kuna wenzako tele washafungua taasisi, kila mtu taasisi. Mpaka nashangaa sasa hivi watu hawapeleki tena Maka kwa ikhlasi, wanapeleka watu kwa sababu wanapata pesa. Na ndio maana jitu yeye haliendi, linapeleka watu tu kwa sababu linategemea akiwapeleka watu atapata pesa.
Unaongea ujinga hapa. Kesi ilikuwa ishaisha hii umeirejesha. Hili jambo Muhammad Batu shehe wetu kishalimaliza, kapiga radi safi, watu washaelewa ya kwamba Kassim Mafua. Wewe leo umekuja kuongea ilikuwaje? Nilikuwa sitaki hata kuongea na safari kesho natakiwa nipande ndege.
Dawa salafia si wewe kujua vitu viwili vitatu tu ndio ukaeti tayari ushaijua dawa salafia. Dawa salafia inahitaji fiqhi. Dawa salafia inahitaji fiqhi, utambuzi. Ama mambo ya kusikia sikia tu, basi itakuwa wewe kila unaloona kiakili yako haliingii, utaona halifai, utawatahadharisha watu, utawasema vibaya watu kwa sababu wanalifanya, utawaona watu wanaivunja misingi ya dawa salafia bijahli, kwa ujinga wako. Kwa hiyo mambo ya kilimwengu utaratibu wake katika kuamiliana na mahizbi.
Hebu nyamaza huko, hebu nyamaza huko. Una chamana chochote mpuuzi mmoja. Ndio umeongea nini? Una chochote? Na kwamba eti watu wa bidhaa sijui redio hivi, upumbavu mtupu. Kikubwa ni hamna sheria, hamna chochote, nyi hamjui chochote. Na njaa ndo zinazowachanganya. Na hiyo tabia ya kuwatahadharisha watu ovyo ovyo mlikuwa mnayo nyie, lakini alhamdulillah sasa hivi nathibitisha mumeipunguza, mumeacha, baada ya kuona sasa kuna kichwa kinaitwa Siafu. Kuna kichwa kama Sheikh alivyosema, kuna kichwa kimoja kukipeleka Maka shingapi? Sheikh tuko pamoja, mwenyewe muhuni mwenzangu. Ndio yale yale tu, wafanya biashara tu anafiki moja. Tabia ya kutahadharisha watu wasisikilizwe mlikuwa mnayo nyie, ndio mlikuwa mnayo nyie, ndio mlioileta hadi hapa Zanzibar. Fulani msende kwa fulani, fulani asisikilizwe, fulani atolewe, fulani atolewe. Maana Kassim Mafua hii dini kama babake mdogo kaifanya. Ya kwamba yeye ndo ana mamlaka eti nani awe salafi, nani si, nani anatufaa, nani hatufai. Hiyo tabia si ndio mnayo nyie. Nashukuru sasa hivi mmenyoka. Wapo vijana pongwe hapo. Wananiambia Siafu, sasa shehe wetu yuko vizuri, yuko makini, haongei ujinga ujinga sasa hivi afanye upumbavu. Mimi sinakutana na watu masalafi. Siafu, wewe kweli punguza matusi tu, lakini da Kassim Mafua kanyoka na utanyoka mpaka muda ambao Allah ataichukua roho yangu. Utanyoka wewe, uzi mmoja wewe. Namaliza hapa, najiandaa na safari, nitakuwa kesho nipande ndege, kuna sehemu naenda huko. Kwa hiyo niombeni dua za kheri nifike salama. Ukija kwenye comment chini wewe niombee mabaya. Maana dini si ya kwenu, Mungu si mjomba wako. Ndo atakusikiliza kile unachokisema. Alafu jingine inapoa taarifa huko kuna watu wananitukana. Waandike jina langu kwenye kichwa cha habari. Ukiona kuna mtu ananitukana au wewe ukitaka kuwa maarufu andika tu salamu zetu kwa Ibrahim Siafu mlevi sijui upumbavu gani, andikeni hivyo. Mimi najibu wale watu ambao wameandika majina yangu. Ukinitukana alafu uandike jina langu bado mimi siwezi kukujibu. Na nyinyi mnonifuata WhatsApp mnanitukana matusi makubwa makubwa, sijibu. Njooni huku muandike huko wewe matusi kama kweli vidume nyewe, washenzi wa moja. Kuna kijamaa eti kiniambia Siafu wewe nataka nikutukane unijibu kidogo na mimi angalau channel yangu ikue ikue. Mpuzi mmoja we. Lete pesa, sio unataka biashara. Lete pesa ni kujibu watu wa kufollow. Puuzi we. Wapo vijana wa kisalafi hapo kipumbavu, wanataka akaunti zao nao pia zifanye ziwe kubwa. Mimi sina muda huo, nina mambo mengi ya kufanya. Kabla sijaachia maiki, kuna kitu nimekumbuka da na nimemwekea Allah ahadi ya kwamba nitafanya. Kuna ndugu yetu anaitwa Bwana Badali. Jina lake maarufu Bwana Badali, ni muumini maarufu sana wa msikiti wa Kidongo Chekundu Zanzibar pale. Yuko Kidongo Chekundu Zanzibar, lakini pia kuna msikiti fulani kakabidhiwa au yupo na mwenzake. Huyu ndugu yetu Badali ni mlemavu wa miguu, lakini alhamdulillah anafanya kazi kubwa sana katika dini yetu. Anawasomesha watoto chuoni, lakini pia ni muadhini wa huo msikiti mwingine. Ukiacha huo uliotaja mkubwa Kidongo Chekundu, kuna msikiti mmoja mdogo unaitwa Msikiti Mzuri, ambapo nakumbuka pale pia kuna mwalimu wangu pale anaitwa Muhammad Sud pale. Yeye yupo. Amenifikishia salamu. Alipambana pambana mpaka akanipata, aliomba namba, akanitafuta, akaniambia Ibrahim bana, wewe unafuatiliwa sana watu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba waambie watu wanichangie. Wakuchangie kitu gani? Nikamwambia Bwana Siafu bana, mimi nataka kigari cha chaji cha kuendesha, na hivi ninavyokuambia 1,500,000 tayari nishazipata. Yani kigari anatakiwa kitolewe wapi? Huko nje, huko, kiletwe Zanzibar kwake, kwa sababu anapata tabu kuendesha ile baskeli ya kuvuta kwa mkono. Nadhani mnajua walemavu wa miguu wana vile vibaskeli vile vya mkono. Kwa hiyo yeye Bwana Badali ndo anacho hicho kidude. Kwa hiyo amesema nipambane mimi kadri ninavyoweza kwa uwezo wangu wa kuongea na watu kunisikia. Anataka mchango, na anasema mchango anaotaka 1,500,000 tayari kishaipata, imebakia 500,000. Kwa hiyo na mimi Ibrahim Siafu nafikisha kwenu, kwa sababu hapo hapo alivyoniambia tu nikamwambia ya Rabbi, hili jambo nitalifanya na kuwekea ahadi. Maana imeshafuatwa na watu wengi Siafu hivi, lakini bado sielewi mambo yao, na waachie wenyewe. Kwa hiyo kwa hili nasema hivi, ndugu yetu Badali Anataka kibaskeli, kwa hiyo watu wachangie 500,000. Ukituma pesa kwenye namba yangu niambie kabisa hiyo pesa ni katika ile 500,000 ya bwana Badali, yule muadhini wetu au mwalimu wetu wa madrasa. Na ukituma pesa uniulize zimepatikana ngapi. Kama zitakuwa zimepatikana 499,000, hiyo shilingi 1000 ndio utakayotakiwa uitoe weye. Tumeelewana vizuri eh? Manake makusudio yangu mimi nataka 500,000 kwa ajili ya Badali. Ikizidi sio yangu tena na wala sihitaji, labda itakwenda kwenye mambo mengine. Nitakwambia wapo wajane huko msikiti hapa tunauchangia umeme, nitakwambia. Kwa nahisi nimemaliza, na hata bwana Badali mwenyewe akimpata mtu akimsikilizisha, maana hana simu kubwa. Kwa hiyo ikitokea mtu kasikiliza clip yangu, mumsikilizishe bwana Badali ya kwamba Ibrahim Siafu amesha kutangazia ile tangazo lako la kutaka kigari kwa ajili ya kwenda msikitini, kwa ajili ya kwenda chuoni kuwasomesha wanafunzi, kila kitu. Nahisi nimemaliza. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiza maneno mazuri na kuwafanyia kazi. Hapo mbele kuna tangazo la dawa. Acheni masara, hiyo dawa inafanya kazi kweli.
Haya ni mafuta ya mwanaume halisi. Haya mafuta kazi yake kubwa ni kurefusha uume na kuunenepesha uume, lakini pia mafuta haya yanakwenda kukunjua misuli ya uume. Yaani kikawaida sisi vijana tulifanya sana masturbation, uume ukasinyaa. Mafuta haya yatafanya uume wako, mishipa yako irefuke, maana ikunjuke, lakini pia yatakurefusha na kukufanya uume wako kuwa strong. Tumeelewana? Haya hayafanyi ya kwamba wewe ufanye tendo la ndoa kwa muda mrefu. Haya hayafanyi kazi hiyo. Kazi hiyo inafanywa na dawa hii. Hii dawa inatumika na maziwa safi. Mzee, tafuta maziwa safi, tafuta asali safi. Dawa hii unatia kijiko hichi kimoja kwenye sufuria yako ya maziwa safi, unaichemshia. Ukimaliza kuyachemsha maziwa yako, kunywa yale maziwa, lakini kabla hujanywa changanya na asali tena safi kijiko hichi. Ukiona mwanamke anajiamulia tu mambo bila kukupa taarifa au bila kukuomba ruhusa, ni wewe, kwa sababu uko dhaifu sana. Hii dawa kazi yake itakupa nguvu wewe na itakutibu, sio booster kama zilivyo dawa nyingine mnazonunua huko. Hii inafanya mkeo ufanye naye kwa muda mrefu sana. Angalizo, kama hujaoa usiitumie tafadhali. Wewe mwanaume uliooa lakini changamoto yako hufiki popote, tumia dawa hii utafika. Dakika ya kwanza tu ni dakika 20, nusu saa ndo dakika ya kwanza. Ikiwa mkeo ukisharidhika tayari acha, lakini kama atataka muendelee, utakwenda kuosha uume wako au utakwenda kutawaza tena. Ukitawaza risali linalokuja hapo ni saa moja zima. Angalizo, kama hujaoa usitumie. Kwa hiyo mafuta ya mwanaume halisi yatafanya uume wako kuwa strong na uwe mrefu na mnene, lakini hii itafanya mashine ifanye kazi muda mrefu sana. Napatikana kwa 0618 22 33 97 na 0776 88 19 46. Hii dawa ni uhakika asilimia 99 wazee.
Siafu Online TV, qulil haqqa
wa in kana